Sita kabla ya Pasaka, watoto wa Kiyahudi walimlaki Bwana, wakishika matawi ya mitende mikononi, wakiimba wakisema, Hosana, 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 mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya masomo ya Dominika. Leo ikiwa ni Dominika ya Matawi, tunapoanza rasmi kipindi hiki maalum kabisa, wiki takatifu, wiki kuu kwa Yesu Kristo, anaanza kwa kuingia kwanza Yerusalemu. Katika masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya 4 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Na injili yetu inatoka katika Injili ya Marko sura ya 14 aya ya kwanza hadi sura ya 15 aya ya 44. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema hapo mwanzo, tuko wiki kuu na leo tunaanza rasmi kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ya pekee. Kristo anaingia Yerusalemu, anashangiliwa na watu, anaimbiwa wimbo Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Kristo anaingia Yerusalemu huku amepanda punda. Anaingia Yerusalemu kama mfalme wa amani. Punda ni ishara ya mnyama ambaye kama Kristo angekuwa ni mfalme ambaye analeta vita, analeta fujo katika taifa, maanake angeingia kwa farasi, maanake ishara iko tayari kwa vita. Lakini kuingia kwake na punda ni ishara kwamba yeye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo watu wanamshangilia, watu wanamsifu, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Siku ya leo ndugu zangu katika Kristo, tunatakiwa hasa tutafakari wiki hii nzima yule ambaye tunamfuata, Kristo yule tunayemfuata, Kristo yule tunayemwamini. Tutafakari zaidi juu ya upendo wake mkubwa kwetu, hasa katika fumbo hili kubwa la kutoa uhai wake kwa ajili ya mimi na wewe. Hivyo basi, Dominika hii ya Matawi itusaidie kuweza kutafakari kwa kina juu ya wiki kuu. Wiki kuu hii ambayo ni wiki takatifu kwetu. Ndiyo sababu ya sisi kuitwa Wakristo. Maanake kama asingeteswa, asingekufa msalabani, tusingepata wokovu. Na kama asingefufuka katika wafu, mimi na wewe tusingeitwa Wakristo. Kwa hiyo ni wiki takatifu kwa sababu tunatafakari fumbo kubwa. Jambo la pili, tutafakari juu ya kukombolewa kwetu. Na jambo la tatu, tutembee na Kristo katika ya mateso. Wiki hii nzima tutafakari masomo yetu tunakayopewa. Tulinganishe na maisha yetu. Tulinganishe na maisha yetu ya kila siku. Mateso, chuki ambazo tuko nazo pengine tunawafanyia watu wengine, shida pengine tunazowaletea watu wengine ama tunazoletewa na watu wengine, tulinganishe na mateso ya Yesu Kristo pale msalabani. Tukumbuke kwamba leo Kristo anaingia, watu wanamwimbia Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Lakini baada ya siku chache watu wanamgeuka, watu wanasema asulubiwe. Siku ya leo pia tunapewa nafasi ya kusikia nini kitakachojiri juu ya mateso. Tutapata simulizi la mateso ya Kristo kulingana na mwinjili Marko. Marko anaelezea nini hasa juu ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso ambayo Kristo aliyapitia. Tunaona katika somo letu la kwanza ambapo Nabii Isaya anamwelezea Mtumishi mwaminifu ambaye alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, mtumishi ambaye Mungu alimleta kwa ajili ya taifa lake, ambaye alimtegemea Mwenyezi Mungu siku zote. Lakini watu walimpokea vizuri, lakini kwa sababu ya mafundisho yake ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia, baadaye alionekana chukizo mbele za watu. Mwisho wa siku alipigwa, alionewa kwa sababu ya ule ujumbe ambao alikuwa analetea watu wa Mungu. Lakini kwa kuonewa kwake mtumishi huyu, bado aliweza kujinyenyekeza na bado alibakiza tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Na huyo ambaye Nabii Isaya anamwelezea ni Masia ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anafananishwa kama mtumishi ambaye hana faida, mtumishi ambaye aliletwa kwa ajili ya kutoa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake. Watu walimpokea, mfano wana wa Israeli ambao walikata matawi wakasema hosana hosana mwana wa Daudi. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ya ule ujumbe walishindwa kupokea, wakawa wanajaribu kusave their own interest. Mwisho wa siku wanaamua kumpiga, wanaamua kumuua. Ndugu zangu katika Kristo, hata Mtume Paulo katika somo la pili siku ya leo anatuonyesha namna gani Yesu Kristo alijinyenyekeza. Kenosis. Anasema kwamba alikuwa na hadhi ya Mwenyezi Mungu, alikuwa ni Mungu, lakini aliweza kujishusha, akajinyenyekeza, akawa kama sisi, akachukua umbo letu kama sisi, akawa mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti, yaani mauti ya msalaba. Ni unyenyekevu wa namna gani ambao Mwenyezi Mungu anatupatia kwetu sisi, kuacha hali yake ya umungu, kwa sababu aliona kumweleza mwanadamu mafumbo makubwa katika hali yake ya umungu inakuwa ni vigumu. Anaamua sasa kushuka na kukaa katika hali yetu sisi wenyewe. Tuna mambo mengi ya kujifunza hasa tunapoendelea kutafakari wiki hii kuu. Moja, kupitia mateso. Mwenyezi Mungu anatutuma kama watumishi kwa ajili ya kufanya kazi yake. Anatutuma maeneo mbalimbali, anatutuma katika familia zetu, anatutuma katika sehemu zetu za kazi, anatutuma kila mahali ambapo anaona anahitaji mtu wa kupeleka ujumbe. Tunapokelewa vizuri, lakini mwisho wa siku tunaonekana ni maadui, tunaonekana hatufai, tunarushiwa mawe, tunatemewa mate, tunapewa maneno ya kuzushiwa. Lakini kuna jambo moja ambalo Kristo anatufundisha kwamba lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mfano wa mtumishi yule ambaye aliweza kuweka maisha yake yote kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi pia tunapopitia changamoto mbalimbali za maisha, lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele, tumtegemee Mwenyezi Mungu mbele. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza ni kujishusha. Jambo ambalo wanadamu wengi tunashindwa. Tunakuwa na pengine majivuno, tunakuwa na kiburi kwa sababu tunajihisi kwamba sisi tunafaa zaidi. Kristo leo anatufundisha jambo moja zuri, hasa tunapoanza wiki hii kuu, kwamba kuna wakati wa kujishusha. Kuna wakati kwamba sasa inabidi tuache majivuno, inabidi tuache choyo. Kristo alikuwa Mungu, alikuwa sawa na Mungu, lakini akaona sasa kule kuwa sawa na Mungu hakufai, lazima ashuke ili mwanadamu aweze kumwelewa, aweze kumkumbatia na kumuokoa katika dhambi. Sisi pia tunaalikwa kujishusha, kujiona ni sawa na wengine, ili kuweza kuwasaidia wengine, hasa wale ambao wanakosa msaada kutoka kwa watu wengine. Kristo anatufundisha hilo la kujishusha. Moja, unyenyekevu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. La pili, kujishusha. Na la tatu sasa, ambapo tunaenda katika somo letu la Injili, ambapo mwinjili Marko anaeleza kwa urefu juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, akianzia kwanza akimwonyesha mwanamke yule ambaye alikuja na manukato na kumpaka Yesu mafuta. Tunaona tabia mbili za wafuasi wa Yesu.
Tabia ya kwanza ya kina mama ambao waliona umuhimu wa Yesu katika maisha yao, na pia wafuasi wa Yesu ambao wakina wanaume ambao waliona kwamba kitu anachokifanya huyu mama hakifai. Waliona kwamba kumpaka Kristo mafuta, hiyo pesa wangeitumia kwa ajili ya mambo mengine. Hawakuona umuhimu. Kristo anawaambia mnao maskini kila siku, lakini alichofanya huyu mama ni jambo la muhimu zaidi. Kristo anatufundisha pia juu ya karamu ya mwisho ambayo pia inabidi tutafakari kwa wiki nzima. Marko anaeleza kabla Kristo kuingia katika mateso, aliamua kujitoa yeye mwenyewe kama chakula. Ni upendo wa namna gani? Anawaambia watumishi wake kwamba nendeni mkatafute sehemu ambapo mtakula Pasaka pamoja nanyi. Nitakula karamu ya mwisho pamoja nanyi. Nendeni mjini, tafuteni chumba ambacho kitafaa kwa ajili ya kuandaa karamu. Wale wanafunzi wanakwenda kumwandalia Kristo karamu sehemu ambayo inastahili kwa ajili ya kula Pasaka pamoja nao. Na hapo Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula. Huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, nafanya hivi kwa ukumbusho wangu. Lakini anatoa utabiri kwamba katikati yao yuko mmoja wao ambaye atamsaliti. Yuda, licha ya kwamba ilikuwa ni katika ukamilifu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini Yuda bado alibaki na moyo mgumu, akijaribu kuangalia kwamba ni pesa kiasi gani atakayopata baada ya kumtoa Kristo kwa Mayahudi. Baada ya kumtoa Kristo alijua kabisa kwamba pengine Kristo angeweza kutoroka na kuweza kushinda hiyo pesa, lakini hakujua kwamba ni wakati umetimia kwa ajili ya Kristo kuweza kukomboa ulimwengu. Na hivyo basi bado Yuda anabaki na ile hali yake ya dhambi, anaamua kumtoa Kristo na anashindwa kurudi na kuomba msamaha kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo anavyotoa hiyo utabiri wake kwamba mmoja wenu atanisaliti, lakini bado Yuda alishindwa kurudi nyuma na kuweza kutafakari maisha yake na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, Kristo anapoambia wanafunzi wake kwamba tafuteni chumba kwa ajili ya kuandaa karamu, kwa ajili ya kuandaa Pasaka, ni chumba cha namna gani? Tunaweza tukachukulia chumba kama chumba ambacho jengo ambalo wanaweza kukaa na kula chakula pamoja. Lakini kwa namna nyingine tunaweza tukaangalia chumba ambacho Kristo anaweza kula karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake ni mioyo yetu. Tunaposafiri katika wiki hii kuu, siku ya Alhamisi, Kristo anaenda kula karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Je, mimi na wewe tunaweza kumruhusu Kristo ale karamu hiyo ya mwisho katika mioyo yetu? Je, tunaweza kumruhusu Kristo ale karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake na wewe ukiwemo katika familia yako? Chumba hicho kinatakiwa kiwe katika hali ya upole, hali safi, manake lazima tujitakase. Tunapoingia wiki kuu, umejiandaje kwa ajili ya kula karamu ya mwisho pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo? Je, umepanga kwa ajili ya kuungama dhambi zako? Je, umepanga nini kwa ajili ya kumpokea huyu Kristo na kutafakari kwa kina fumbo hili kubwa la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo? Kila mmoja wetu aweze kujiuliza swali hilo katika moyo wake. Kristo anaalika sasa, nataka kula karamu ya mwisho. Wewe na mimi lazima tumwalike katika vyumba vyetu. Vyumba gani? Vyumba vya familia zetu, vyumba vya mioyo yetu. Tuondoe chuki, tuondoe ugomvi, tuondoe hasira, tuweze kuungama dhambi zetu. Huu ndio wakati mzuri. Kipindi hiki ambapo Yesu Kristo anaingia katika mateso, tuweze kumkaribisha kwanza aweze kula karamu ya mwisho pamoja nasi. Pili, tuweze kutafakari fumbo hili ama kuonewa kwake Kristo, hasa anapoenda Getsemane, analia, Anasema, Mungu, kikombe hiki kinipitie mbali, si nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Anajaribu kutafakari namna gani anapoenda kuface haya mateso makali, anapokataliwa na watu. Wale watu wake wa karibu wanamkimbia, wakina Simoni Petro wanakimbia, Kristo anabaki mwenyewe. Ni mara ngapi sisi tunatengwa na watu, tunakimbiwa na watu, wale watu ambao tumewasaidia kwa namna moja ama nyingine, wale watu ambao tuliwashika mkono wakafika sehemu nzuri, lakini ninapopitia shida, ninapopitia matatizo, watu hawa hawaonekani kwa ajili ya kuja kunishika mkono na kunivusha. Tunapopitia changamoto kama hizo, tufikirie pia kumtafuta yule ambaye alitengwa, alikimbiwa na watu siku ya Ijumaa Kuu, ambaye ni Kristo, aweze kutubeba, aweze kutuinua. Mateso tunayopitia katika familia zetu, iwe ni mateso labda ya kiuchumi, mateso ya kiafya, zote hizi ni changamoto tunazozipitia katika maisha yetu. Yawezekana uchumi wako ni mbaya kiasi kwamba watu wanakuona wewe haufai. Yawezekana unapitia mateso makali ya ugonjwa ambapo mpaka ndugu anakukimbia. Wakati ni huu wa kumtazama Kristo. Wakati ni huu wa kumkimbilia yeye ambaye alikimbiwa na watu wote siku ya Ijumaa Kuu, na kumuomba akusaidie uweze kubeba msalaba huo ukiwa mwaminifu. Kwa hiyo kipindi hiki cha Jumapili hii ya Matawi, tuweze kutafakari fumbo zima kwamba leo tunamwimbia Kristo hosana, kesho tunamwambia asulubiwe. Tutambue ya kwamba kuna nyakati watu watakufurahia, kuna nyakati watu watasema bora ufe. Kuna nyakati unasaidia watu na kuona kwamba wewe ni Mungu mdogo, lakini kesho utakapotetereka kiuchumi pengine ama kiafya, kila mtu atakimbia na kuona kwamba wewe haufai chochote katika maisha yao. Je, ninapopitia wakati kama huo? Je, ninapopitia magumu kama hayo, ni nani wa kumkimbilia? Tusikimbilie nguvu nyingine, bali tukimbilie nguvu ya Yesu. Kristo anataka kula karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Anatafuta chumba. Je, ni chumba gani? Chumba hicho ni mimi na wewe tunatakiwa tuiandae mioyo yetu ili atakapokuja atukute tukiwa salama, atukute tukiwa safi, ili aweze kutupokea na kuingia kwetu na kula pamoja nasi. Tunapoenda Getsemani, anapoenda kusali, tusilale, bali tuweze kusali pamoja naye, kwa sababu miili yetu, roho iradhi, lakini miili yetu i dhaifu. Daima tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sala, kwa toba na tafakari binafsi. Tutumie kipindi hiki, wiki hii, ambao sisi ambao tunajiita Wakristo, sisi ambao tumeamua kumfuata Kristo, tutambue ya kwamba maisha yetu bila Kristo ni kazi bure. Hivyo basi, tunapoanza wiki hii kuu, tunapoanza wiki hii takatifu, tumtazame Kristo kwa namna pekee, tuweze kutembea pamoja naye katika mateso, tuweze kuyatafakari mateso ya Kristo. Haya maneno ambayo watu waliweza kuweka juu yake mpaka kumua, ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni wewe, tungebeba misalaba hii kwa namna gani? Ama tunapowasema watu wengine na kuwazushia kiasi kwamba na kusema kwamba tutahakikisha kwamba lazima anafungwa, na kwa sababu tunawekea maneno ya uongo. Je, ni halali? Je, ni haki ya kufanyia watu matendo kama hayo? Tunapotafakari fumbo hili la Kristo kutuchukulia dhambi zetu kwa sababu anataka kutuokoa, basi wiki hii tuweze kumwona Kristo ambaye anateseka, nasi tuweze kuteseka naye, nasi tuweze kupata ufufuko ule baada ya mateso. Atakapofufuka tufufuke naye katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Dominika hii ya Matawi itusaidie sisi kuweza kutuandaa tuweze kumtafakari Kristo kiundani katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni wako na fahari yako daima hata milele. Kristo Mungu wetu, utukufu ni wako